Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia uwepo wa Simba Sport Club na jinsi ilivyokuwa biggest team katika historia ya Afrika. Lakini katika siku ya leo tunataka tuongee sana kuhusu wachezaji wanaotemwa katika Simba Sport Club, yani mwaka huu kwamba hawapaswi kucheza katika msimu ujao 2020-2021. Habari hizo zimefika sasa hivi katika studio za Vumbua TV ili tuweze kuwaletea nyie online live. Katika habari hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Kabla yote ya kuongea kuhusu wachezaji hao ambao wanatakiwa kutemwa katika Simba Sport Club, kuna kitu fulani ambacho kimeleta mtafaruko ndani ya mtandao baada ya shirikisho la mpira Afrika CAF kuposti picha fulani kwenye website yao. Hiyo picha inayohusu Simba Sport Club ilivyocheza na Mufulira Wanderers ambao ni wa Zambia, au ambayo ilikuwa ni CAF Championship, ambayo sasa hiyo hapo ilikuwa ni mwaka 1979 ambako Simba Sport Club katika uwanja wa Taifa ambao sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru, hiyo timu ya Zambia ambayo inaitwa Mufulira Wanderers ambayo ilishinda magoli 4 ikiwa ugenini hapa katika viwanja vya Taifa ambako ndio uwanja wa Uhuru. Na huko Zambia Simba Sport Club wakienda kwa kuamini kwamba kama wao waliifunga Simba magoli 4 nao wanaweza kurudisha magoli 4 au zaidi. Walienda kwa kujiamini Simba Sport Club, na Simba Sport Club ikashinda Zambia huko magoli 5-0 away from home in the first round of the CAF Champion mwaka 1979, ambayo ilikuwa ni hatua ya kwanza kabisa ya mzunguko katika mwaka 1979 ambako ilikuwa ni klabu bingwa Afrika. Simba wakawatoa kimasomaso wa Tanzania baada ya kuishinda hiyo Mufulira Wanderers Football Club kwa magoli 5-0 na akiwepo rais wao ambaye alikuwa anaitwa Kaunda kipindi hicho. Habari hizi tumezifuatilia maana mtandaoni zimekuwa zina trendi, maana kwenye Instagram na Facebook wana Simba wote hii picha baada ya kuiposti wale CAF Champion, CAF, viongozi wa CAF yani au mashabiki wa Simba wakiwa na share na kulike na kutoa makomenti yao. Lakini kwa habari tulionayo sasa hivi ni habari ile ya wanasimba kutaka kujua wachezaji watakaotemwa. Habari iliyotufikia hapa kwa haraka haraka, wanasema mchezaji wa kwanza atakayetemwa ni wachezaji wale wa Brazil wawili wote watatemwa, na mchezaji mwingine atakuwa anapelekwa mkopo kama Ndemla na Juma Rashidi atapelekwa kwa mkopo, na mchezaji kama Ibrahim Ajibu anaweza kupelekwa mkopo kwenye TP Mazembe wakiwa wanamhitaji, na wachezaji wengi wao wakiwepo hapa kama wachezaji wengine wakina Kennedy Juma wanaweza kutemwa, na wachezaji kama vile mchezaji huyu anayejiita mchezaji Shiboub akiwa anaongelewa sana kutemwa, lakini Shiboub kwa mazoezi anayochukua sasa hivi mpaka wanampost kwenye peji yao ya Facebook, wanamkubali kwamba anajielewa katika mpira. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na hii ndo Fab, na mimi ndo Fabidigo katika Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.